Tunafahamu namna ambavyo ukatili unaweza ukawa ni jambo linalorudisha maendeleo ya nchi nyuma. Sote tunafahamu kwamba sisi kama waandishi wa habari tunayo nguvu kubwa sana ya kubadilisha mambo. Sisi kama waandishi wa habari ndio walinzi wa jamii. Tunapoona mambo yasiyofaa yanatendeka kwa jamii, tunao wajibu wa kuyakemea, tunao wajibu wa kuyaleta hadharani, tunao wajibu wa kuelimisha na kuonyesha njia ama kuonyesha namna ambavyo sera hazifanyi kazi ama zinafanya kazi, namna ambavyo kuna mapungufu mahali fulani, ili sasa tiba ama hatua ziweze kuchukuliwa dhidi ya mambo kama hayo. Na miongoni mwa mambo katika siku hizi 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, tutakwenda kuelimishana, kwa sababu mambo yote yanaanza na kuelimisha. Mambo yote yanaanza na kuelimika. Tunaamini elimu iliyopo, na sisi kama UTPC tukiongeza elimu, basi ifikapo mwaka 2024 kutakuwa na punguzo kidogo, ama kutakuwa na kupungua kidogo kwa masuala haya ya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na wasichana. Vyombo vya habari vina nguvu kubwa sana. Watu wanasema pamoja na kwamba vyombo vya habari haviwafundishi watu namna ya kufikiri, haviwaambii watu na haviwafundishi watu namna ya kufikiri, lakini vinawapa watu mambo ya kufikiria. Vyombo vya habari hatuwafundishi watu namna ya kufikiri, sawa jamani, ila tunawapa mambo ya kufikiria. Wafikirie mambo gani, waongee mambo gani. Leo hii chombo cha habari kikiandika, watu wataanza kujadili kwenye daradara, sawa? Na wakishaanza kujadili, elimu inafanya nini? Inasambaa.
Najua kuna matukio mengi ambayo yamekuwa yakitokea kwenye jamii zetu huko, na sisi ni washiriki ambao tumekuwa tukiandika hizi habari kwa ajili ya kuwasemea. Sasa niwaombe ndugu zangu, pamoja na kwamba tunawasemea, tusikate tamaa. Tusikate tamaa katika kuendelea kuwasemea. Unakuta kweli mtu anafanyiwa ukatili wa kijinsia. Siku hizi kuna swala sana la ubakaji, ulawiti, watu kupigwa, watu wanakatwa vichwa, watu wanakatwa mikono. Kwa hiyo tusiposema sisi wanahabari, hakuna atakayejua. Yataishia huko huko kwenye jamii, watamaliza wenyewe kwa wenyewe. Lakini sisi kama wanahabari lazima tuwe mstari wa mbele kuwasemea. Sisi ni chombo ambao Mungu ametuleta ili tuisemee jamii. Bila kuisemea jamii, ndugu zangu, tutakuwa hicho tulichokisomea wanahabari wetu tutaonekana ni bure kabisa. Kwa hiyo niwaombe na kuwasihi tusikate tamaa katika kuisemea jamii.